Wanasheria nchini Tanzania wachachamaa, waitaka serikali kumwachia Tundu Lissu mara moja. Asante kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado ni kukumbusha bonyeze maneno subscribe hivi sasa. Kesi kubwa inayoongelewa na wengi na kuzidi kutolewa macho zaidi nchini Tanzania ni kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Kufuatia hilo, wanasheria nchini Tanzania wameitaka serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa DPP kuweza kufuta kesi hiyo walioiita ni ya kisiasa. Wanasheria hao kupitia umoja wa chama chao cha wanasheria nchini Tanzania TLS wametamka hayo kupitia kwa rais wa chama hicho, Rais Mwabukusi. Wakili Boniface Mwabukusi akiongea na wanahabari Agasti 26, 2025 kwa niaba ya chama hicho kimeishauri serikali ya Rais Samia kufutilia mbali kesi hiyo mara moja. Mwabukusi amesema sasa hivi kuna mashauri yanaendelea mahakamani ni kauli za kisiasa kabisa. Kuna huyu alitoa pia kauli za aina hiyo hiyo lakini yupo uraiani hajaguswa. Huyu katoa kauli ya namna ile ile, mwingine kapewa kesi ya uhaini. Mwabukusi amedai hayo ni maoni ya wadau juu ya swala la Lissu. Tunaishauri serikali iliondoe mahakamani. DPP anajua cha kufanya, aliondoe mahakamani, Lissu aondoke. Tumsikilize hapa.
Sasa kuna mashauri yanaendelea mahakamani, ni kauli za kisiasa kabisa. Huyu ametoa kauli za namna hiyo hiyo, yuko uraiani, hajaguswa. Huyu katoa kauli ya namna ile ile, mwingine muhaini. Kwa sababu kisheria kuna kitu tunachosema sub judice rule, yaani usizungumze jambo ambalo liko mahakamani, kwa sababu ukizungumza unaweza ukaliathiri. Sisi tunasema kwamba tusitumie sub judice rule kupeleka watu wasiokuwa na hatia mahakamani ili kutuzuia tusizungumze. Ni maoni ya wadau swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tunaishauri serikali liondoke mahakamani. DPP anajua nini cha kufanya, aliondoe mahakamani, Tundu Lissu atoke, kwa sababu kwa kile kinachoendelea na kwa kile ambacho tulikishuhudia wote, kwa sababu kuna vitu lazima kama taifa tukitaka kupona lazima tuache unafiki. Tundu Lissu hakuongea gizani, aliongea hadharani, na wote tunajua kuna kauli kali zaidi zilitoka kuliko hizo za Tundu Lissu, lakini kauli zile ni political arena, is a political statement, that is a simple political. Kwa hiyo kwenye politics we have our own language, we have our own way of speaking. Criminalization ya political arena, it's a direct attack on democratic space. Yaani ukianza kujinaisha kauli na mazingira ya kisiasa, moja kwa moja lile ni shambulio dhidi ya demokrasia. Haya ndio yalikuwa maoni na mtazamo wa wadau. Kwa hiyo ni wito wetu kwa serikali, tulitoa, na ni moja ya mambo tunataka kuiomba kwamba serikali ione umuhimu wa kuondokana na shauri hilo na kumwachia Tundu Lissu. Nimerudia na nimeweka hiyo caveat. Ninaelewa res sub judice rule, lakini hatuwezi kuona wewe ni mwandishi wa habari leo huko hapa, mtu aseme ulikuwa uandiki habari, ulikuwa umemlenga Mwabukusi na bunduki, wakati wote tumekuona umeshika maiki, anakupeleka mahakamani anasema res sub judice. Hapana, tutasema hapana, mahakama isitumike kama kokoro la kuvulia samaki na kuharibu matumbaku. Mahakama ipelekewe kesi stahiki zinazotakiwa kuwa mahakamani. Wanaotakiwa kuwa mahakamani ni watu wenye mashauri stahiki. Kwa hiyo hayo ni maoni yetu kwa uwazi kabisa, na tunasema hivi ili kuliponya taifa. Ni maoni ya TLS kwamba kushughulikia changamoto hizi kwa dhati kutasaidia taifa letu kuepuka mgawanyiko, vurugu na hatari ya uvunjifu wa amani. Vinginevyo, kuchelewesha hatua madhubuti kunaweza kusababisha uchaguzi usiokubalika kitaifa na kimataifa. Kwa sababu sio kuchaguliwa tu, tuna relate na watu. Inawezekana kweli unachaguliwa, lakini tu kwa ile ulilolifanya jambo fulani, hata kama ulikuwa ushindi ni wako, unapoteza ile credibility.
Nchi hii na wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma maneno tena. Maana ya wastaafu kuendelea kulipwa 80% yaliyopo madarakani, tulitarajia ni kuthamini haki, amani, umoja wa mlipa kodi. Hao ndio watu wote tunaozungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi. Lazima wafanye jambo. Hatuwezi kukaa kimya kuogopa kusema, lazima tuseme sasa, kwa sababu huku tuendako siko.
Hayo ndiyo yaliyosemwa na rais wa chama cha wanasheria kwa niaba ya wanasheria hao. Wewe una maoni gani juu ya TLS ilichoitaka serikali? Kwani iko wazi serikali kupitia DPP ikiamua inaweza futilia mbali kesi hiyo. Niandikie maoni yako hapo chini kwa lolote. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.